Bana, maisha ni hustling na kwenye hustling hizo kuna changamoto nyingi. Hii ni Mental Active and this is how we do. Mimi naitwa Official G Smart Boy. E bana, kwenye nyumba za kupanga kumekuwa kuna changamoto nyingi. Sasa changamoto hizo mimi nataka nitambue kutoka kwa baadhi ya watu ambao ni mahasra wanapambana na wanakutana na changamoto hizo. Ambacho tunakwenda kukizungumzia ni kuhusiana na issue nzima ambayo Maza House au nazungumzia mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba ambao hao wanakuwa ni wazinguaji. Mtu kalipia kodi alafu anapangiwa na muda wa kulala, ni kitu ambacho haki make sense kabisa yani. Sasa wauni wangu, wana wangu wanasema nini kipande hiki hapa, napiga nao story. Kikubwa ni kwamba endelea ku stick around. So ni pale pale tunapita mule mule. Anko, mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Uko poa?
Ase good sana.
Wewe umeshawahi kuishi nyumba ya kupanga?
Eh, nimeshawahi kuishi na mpaka sasa naishi kwenye nyumba za kupanga.
Kitu ambacho haukimind au haukipendi kabisa kutoka kwenye nyumba ya kupanga, especially kwa baba mwenye nyumba wako au mama mwenye nyumba, ni kitu gani?
Ni kunipangia mimi muda wa kurudi nyumbani au muda wa kufunga geti na wakati nalipa kodi.
Muda wa kurudi nyumbani na muda wa kufunga geti.
Eh, anafunga geti kabla muda wangu hujafikia kwenda home au wakati niko kwenye mishemishe zangu ukifika unakuta geti limefungwa. Hii inakuwa ni msala mwanangu.
Maza House hajawahi kuja kukudai kodi baada ya kuona umepika nyama au na mengine kama au umepika nyama anakuja kukudai.
Kama wapo mkali, kama wapo unakuta anakudai kodi ya mwezi au miezi miwili, akiona kwako ukiwa unakula fresh nyama, samaki, Ah, akiona tena umemleta hata demu hapo ndo msala kabisa yani.
Akikuona umeleta wife nini? Kukugongea.
Eh, analeta shida mkali.
Oh yeah, mimi nataka sasa uwachane au maza house au father house. Yaani uambie ukweli kwamba bana, hiyo michongo sio poa. Mtu unalipa kodi unanipangiaje muda wa kuingia ndani, unanipangiaje muda wa kulala? Hebu uangalie pale alafu uambie.
Ah, au wenye nyumba wote yani, mimi nalipa kodi, msinipangie mimi muda wa kurudi kwangu. Kitendo cha kulipa kodi ni kama nyumba ni yangu, sababu mimi ni mshikaji bado na aso nini, sina time ya kurudi home. Mimi na muda wa kurudi saa yoyote nyumbani. Kwa hiyo mjirekebishe wa mama na baba wenye nyumba.
Okay, mchongo ni kwamba wale wenye mijengo yao mnatakiwa muheshimu kitu kama hicho jamani. Mtu analipa kodi na kuwaje unampangia na muda wa kulala. Ah, mzee wangu huyo, mzee mwenzangu naona mzee wenyewe imeenda kidogo. Asiwa wangu kwema?
Fresh.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo dogo?
Sijambo. Mzee wangu naona hii imeenda, nisijue kwamba bado unaishi nyumba ya kupanga.
Ya, inawezekana tu.
Ila umeshawahi kuishi?
Ndio.
Ni sheria gani ambazo umeshawahi kukutana nazo na mama mwenye nyumba ambaye enzi hizo bado upo kwenye ujana ujana unajitafuta, ukutana na sheria, ni sheria gani ambazo umeshawahi kukutana nazo ukasema ah, huyu mama huyu mzinguaji kabisa?
Actually waga vijana tunakuwa na kichwa vigumu saa zingine, kwa sababu unakuta mama mwenye nyumba ana nia njema ya security. Ukae ukijua nyumba za kupanga hazina mlinzi. Sasa anapoweka mida ya kuingia ni pamoja na security yako na nyumba yako na chumba chako unachoishi. Kwa hiyo sasa unakuta vijana saa zingine wanataka kuwe huru tu, lakini akiibiwa anarudi kwa mama mwenye nyumba. Kwa mama mwenye nyumba, au nimeibiwa. Sasa mwenye nyumba amekupangishia, lakini sio mlinzi wako, ukae ukijua. Kwa hiyo zile sheria zinawasaidia, lakini sasa vijana wanakuwa vichwa vigumu.
Vipi kwa yule kijana ambaye anatii sheria kurudi nyumbani, kama ni kurudi nyumbani anarudi mapema, lakini mama mwenye nyumba akishajua yule kijana anamdai, akifanya kitu kidogo anamwekea sheria nyingine?
Kwanza ukae ukijua kwamba nidhamu imeporomoka sana kwa vijana. Kwa maana hiyo asilimia kidogo kweli wanajitahidi, wana nidhamu, lakini kijana kama elewi haelewi tu. Umeona mkali? Yaani sio kabisa. Kwa hiyo kuna vijana wanaoelewa, wanajua sheria, wanaheshimu. Unajua mama mwenye nyumba ni kama mzazi wako. Sasa ukishindwa kumheshimu, ina maana hata mzazi wako huwezi kumheshimu. Kwa hiyo kwa upande wa pili vijana nao wanakosea. Na nidhamu nini hivyo.
Eh, bana, Mimi najaribu kupiga mastori nikitaka kupata maoni na tunawachana nini hawa wenye nyumba ambao kabisa bado wanaonekana ni wazinguaji, ni wazinguaji, ni wazinguaji. Anko, mambo vipi?
Poa bro.
Fresh.
Fresh.
Wewe umeshawahi kuishi nyumba ya kupanga?
Hata sasa hivi bado naishi kwenye nyumba za kupanga.
Ni kitu gani ambacho umeshawahi kukutana nacho au sheria gani umekutana nazo kwenye nyumba za kupanga ukasema aise, wewe mama mwenye nyumba huyu mbona anazingua?
E bana, kwanza sisi kwanza mwenye nyumba wetu ni mzee. Bwana, changamoto tunazokutana nazo, muda wa kupangiwa kurudi nyumbani saa 4 kamili geti linafungwa, au sio bwana? Alafu ukimzingua mzee anakuambia bana, ndio sheria, kama hutaki inabidi uhame. Kwa hiyo mwanangu, inabidi vijana tupambane na sisi tutoboe tuwe na kwetu. Kwa sababu gani? Wenye nyumba wanakera vibaya mno.
Wenye nyumba wanakera, lakini kwa nafasi nyingine wanatusaidia. Sasa tunawaambia nini ili waache kukera?
Hawatusaidii, maana pale hatukai bure, tunalipa pesa zetu. Kwa wakati huo sisi ndo tunamiliki nyumba. Yeye inatakiwa asubiri tarehe 30 akija akinge mkono wake. Kwa sasa hivi Yani wanazingua kama vipi?
Wanazingua.
Yani tunamuomba Mama Samia yani atuachie hela kidogo, tukizipata hela na sisi tujenge kwetu mwanangu, wabaki na manyumba yao.
Kwa hiyo wenyewe wamepambana wameweza kujenga eti.
Ndio najua wamepambana kweli kujenga, na sisi bila wao hizo nyumba wataweka njiwa au kuku walale. Kwa hiyo ndo maana wao wamepewa fursa au wamejitahidi wamejenga, ndio. Kwa hiyo na sisi watuheshimu, sisi ndo mabosi wao.
Okay, mchongo ni mingi. Mimi nataka mtoto wa kike jamani. Mimi nataka kujua siku hii ya leo kwamba sheria zinazowekwa na Maza House hawa waga zinawasumbua nini watu au ni aje? Tunawapata tu, tutawapata tu, tutawapata mtu wangu, tutawapata, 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 tutawapata. Ni kweli kwamba sheria zimewekwa ili zivunjwe au ili sheria zimewekwa ili zifanyiwe kazi? Hii ni Mental Active, tunachokizungumzia ni kuhusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo hao wapangaji. Kumekuwa kuna changamoto kubwa. Mtu umepanga nyumba unalipa kodi lakini bado unawekewa sheria. Mama wangu shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema.
Mama wangu, mimi na imani kwamba umeshawahi kuishi nyumba ya kupanga na nyumba za kupanga zina changamoto nyingi. Ni changamoto gani ambayo umeshawahi kukutana nao kwenye nyumba ya kupanga?
Changamoto tuliokutana nazo kwenye nyumba za kupanga ni kuhusiana na umeme. Mwenye nyumba anakupangia hela ya kulipa ya umeme, lakini bado anakupa sheria za kutumia umeme. Basi anakuambia usitumie hita, usitumie, utumie tu taa, na wakati unalipa hela kubwa. Kwa hiyo changamoto ziko hivyo yani.
Ni sheria gani ambayo mama mwenye nyumba ameshawahi kuweka ukasema kwa kweli huyu mama mwenye nyumba hapa tunakoelekea mimi tamuama?
Sheria tulizopokea kwenye nyumba kwa kweli ni hizo tu basi. Ni kuhusiana na umeme sana sana, kwa changamoto ni kwenye umeme tu ndo huwa ndo changamoto zinakuwepo.
Mama mwenye nyumba hajawahi kukuambia kwamba idadi ya kukaribisha wageni hapa kwangu ni ukitaka kukaribisha mgeni unakuja kwanza kutoa taarifa kwangu?
Hiyo sijawahi kutokewa na hiyo bia hizo, sijawahi kutokea na hivyo.
Lakini wapo.
Wapo huenda wanafanya, maana hata mwingine anakuambia huyu naye amezidi kukaanga sana. Huyu anazidi kukaanga sana, sijui anajifanya ana hela sana, lakini hiyo mimi haijawahi kunitokea kiukweli.
Okay, mimi nataka washauri wale mama wenye nyumba ambao wanaweka sheria ambazo kwa kweli zinakuwa zinawakera hadi wapangaji wao. Unataka uwashauri pale.
Kiukweli mimi nawashauri wenye nyumba wasiwawekee watu, yani wapangaji wao limit ya kuishi. Mwache mtu aishi jinsi anavyoweza. Kama ni kitu cha kulipa, mwambie alipie kiasi hiki basi uachane nacho. Biashara za kufuatana fuatana wakati unamlipa hela yake.
Dada yangu njoo basi kidogo, njoo dada yangu, dada yangu, dada yangu, kwema?
Ah, salama.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Wewe umeshawahi kuishi nyumba ya kupanga?
Yeah, of course nimeishi.
Ni sheria ipi ambayo umeshawahi kuwekewa na mama mwenye nyumba yako ukasema kwa kweli wewe mama mimi nakuhama kwa kweli?
Ah, kwa kweli swala la kwamba umeme unavuja. Umeme unavuja.
Sasa kama unatumia ita mama mwenye nyumba ana ita atafanyeje?
Mimi kwa kweli hicho tu ndio kilikuwa kero kwangu. Niliambiwa umeme unavuja, nikajiuliza umeme umekuwa maji? Hilo tu ndo lilikuwa tatizo.
Haujawahi kumkaribisha maybe baby wako alafu mama akakwambia I saw huyu mtoto wa kike kazidisha kuvusha hapa, mimi nataka nimuongezee kodi?
Hapana, haijawahi.
Haijawahi kutokea.
Ah, haijawahi.
Lakini zipo changamoto nyingi wapangaji mnakutana nazo.
Changamoto zipo nyingi. Mara choo kinafungwa, mnaambiwa sijui mtumie sijui choo cha kwenu, unakuta choo labda kiko ndani ya geti, afu unakaa separate na wengine.
Mimi sasa nataka uambie wale pale wakina mama au wale wakina baba ambao wana nyumba zao lakini wameziwekea sheria hadi wanawakera wapangaji wao.
Waache kusumbua kwa sababu nao ni binadamu. Wakati wa Bwana ukifika na wenyewe wakijenga, Mungu atawajalia watakuwa na makwao.
Oh yeah, michongo ni mingi. Basi asante dadangu, nashukuru, nashukuru. Michongo ni mingi, tunataka kujua sheria zinazowekwa na mama wenye nyumba zinawakela wauni au ni aje? Mwanangu vipi?
Bwana niga.
Uko poa? Umeshawahi kuishi nyumba ya kupanga?
Ah, nyumba ya kupanga mimi ndo naishi sasa hivi. Ngozi.
Ni sheria gani ambayo mama mwenye nyumba yako au baba mwenye nyumba ameshawahi kukuwekea hadi ukasema huyu mama za mzinguaji huyu?
Ah, yenyewe kwanza yenyewe mambo ya kudekicho.
Kudekicho.
Alafu kitu kingine. Ah, mimi sijui nikwambiaje.
Imishemisha hizi za kuvusha vusha, afu mama mwenye nyumba anakuambia leo umepika nyama mimi sijai, anakupandia hivyo kama hivyo hujakutana navyo.
Ile mapigo ya kufungulia mziki.
Kufungulia mziki.
Yenyewe ni ngozi.
Ile mapigo ndio inakuletea.
Ah, ni jao.
Lakini si umelipa kodi?
Ah, sasa ndio hivyo inabidi uparangane tu hivyo hivyo.
Maana kikubwa ni kuparangana ujenge ya kwako, si ndio?
Si ndio?
Mimi nataka uwashauri sasa wale akina mama wale pale ambao mtu unalipa kodi yako kila kitu alafu anakuambia mwisho wa kuingia ghetto ni saa 2.
Waache hizo mapigo ni za kiwaki.
Ni za kiwaki. Kwa hiyo tunawachana kihivyo. Hebu rudia tena wasikie kwamba waache nini?
Acha usha.
Huyo achana naye. Waache nini? Waache nini?
Waache mapigo hizo za kidwanzi.
Za kidwanzi. Oe, hatuna dogo, mambo ni mengi. Mimi niseme mpaka kufikia hapo siku ya leo. Sina jingine, kikubwa ni kuomba endelea kufuatilia Mental Active, tunaita harakati za kitaa. Mambo ni mengi, mastori ni mob. Ciao.
Gee Smart Boy hapa.